Ebana, gang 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 gang, hii ni Harmonize News na hapa basi nimekusogezea kile ambacho kimetokea katika mitandao ya kijamii. Huyu ni Harmonize Konshens pamoja na KJ Spio. Kwa namna moja au nyingine, ngoma hii inaitwa Messi, na hapa kama unavyoona basi Harmonize ameshirikishwa humu ndani. Basi katika ukurasa wake wa Instagram Harmonize amedondosha baadhi ya maneno na kusema kwamba summertime in the world, Konshens J Kids time up like gang gang. Hapo akamaanisha kwamba saa 6 au saa 12 PM Tanzania. Guess who made this global sound? Bad boy. Is a Ray kidding me? Kwa namna moja au nyingine, kwa hivi sasa basi Harmonize kupitia ngoma hii inaweza kwenda kumpa mafanikio makubwa kupitia wasanii ambao wameshirikishwa humu ndani, na ukisikia ule muda ambao tulikuwa tunausubiri, basi the waiting is over, basi ndio hivi sasa the waiting is over, kwa sababu Harmonize ataenda basi kujulikana ulimwengu mzima kutokana na ushawishi mkubwa wa msanii anaitwa Konshens kupitia mtandao wa Spotify. Katika mtandao wa Spotify, Konshens ni moja kati ya star ambaye kutoka huko Jamaica anafuatiliwa na watu wengi zaidi na anapata streams kubwa kuliko hata Harmonize kwa hivi sasa. Harmonize kupitia ngoma yake ya Single Again imeweza basi kumkutanisha na mastaa tofauti tofauti kupitia J-Keys. J-Keys ni moja kati ya promoter ambaye kwa hivi sasa basi ameweza kumkutanisha Harmonize kupitia ngoma yake ya Side Nigga na amemkutanisha na msanii kutoka huko Nigeria ambaye anaitwa I Am Libianca, lakini pia kwa hivi sasa tena ameweza tena kumkutanisha na Konshens. Ni moja kati ya progression nzuri au progress nzuri ambayo inatokana na pia na kazi nzuri wanaoifanya siku hadi siku, na ukaribu wao unakuwa na matunda makubwa sana, kwa sababu katika game ya Bongo Flava wasanii wengi wanahitaji promoters kama hawa, na promoters kama hawa ndio huyu tunamjua kwamba anaitwa KJ au KJ Spio kwa namna moja au nyingine. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now. Get ready for the new movie.